Wao na kwenda kuivunja pale katika gereza kuu la Guantanamo Bay.
Wanasema kama kule ni gerezani, wao ndo manyampara.
Nyampara ni nani gerezani? Si mfungwa kama mfungwa wengine. Nimesikitika kusema na narudia, viongozi wa Yanga niwapongeze. Tulihitaji huyu mfungwa sugu ambaye ni Simba, naye aende kaonje hiyo turajiwe. Unakutana na JS Kabylie unamswenka ndani, unakutana na FAR Rabat unaswenka ndani, unakutana na Singida Black Star goli la Pacome swenka ndani, unakutana na wakina Azam wakina nani swenka ndani. Kwa nini huyu mfungwa sugu asiende naye katika gereza kaongea na wafungwa wenzake?
Zamu yake imewadia.
Unamfunga Simba, unakutana na Simba unampeleka Ukonga Segerea katika gereza dogo kama lile. Simba anatakiwa kuingia kwenye gereza kuu la Guantanamo, gereza ambalo lina mlango mmoja wa kuingia, wa kutoka hakuna. Mlango mmoja tu wa kuingia, kutoka hakuna. Na ukiingia mule unakwenda kuzungumza na wafungwa wakuambia walichokikuta ni kitu gani.
Ni kama Kizinga Depu anaanza kutuma salamu.
Sio ameanza kutuma Depu. Kwanza niseme tuwapongeze viongozi wa Yanga kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa maana unajua unaposikiliza maoni ya benchi la ufundi ni wazi nyinyi ni viongozi bora. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walitoa nafasi ya mapendekezo ya benchi la ufundi na wameyafanyia kazi. Mwalimu Pedro ambaye kuna wachambuzi walianza kusema kwamba timu inampalia, huyu huyu ndiye aliyependekeza ujio wa Pedro, nani ujio wa Depu, lakini amekuja Depu, unaweza ukaona kazi chafu ambayo anaifanya leo hii, ameingia kambani, umeelewa? Lakini nasikitika kuona kuna wachambuzi hawamzungumzi vizuri, yani wao na Libasse tu yani wao na Libasse tu.
vibaya,
Na wewe upendi.
Libasse amekutana na wachezaji wametoka kulima shambani, timu imekuja pale Libasse kipindi cha pili dakika 45 hata goli huna, na wakati wachezaji wameacha jembe mashambani huko, alafu atakao kukutana na Yanga, msiba huu, msiba mkubwa huu.
Hujamzungumzia ni Seo Ura Kizinga, kama unamkwepa kwepa.
Nasemaje? Awe Anicet Oura awe nani, kama hujakutana na Yanga bilughati arabia ba Mansura, yani katika lugha ya Kiarabu wewe hauna kitu. Kama hujakutana na Yanga wewe huna kitu.
Hebu irudie hiyo Kizinga.
Nasemaje? Umemsema Anicet Oura, umemsema Libasse Gueye na wengine wakina nani hawa wote, kama hawajakutana na Yanga bilughati arabia aba Mansura, yani katika lugha ya Kiarabu wanasema hamna kitu kabisa.
Kwa hiyo tuseme na Depu sio bora mpaka akutane na Simba.
Sio Depu sio bora, Depu ni bora, yuko kwa watu bora. Sawa, unaizungumzia Yanga ambayo ilikatiwa tamaa na Watanzania na wachambuzi wa mpira wasiojua mpira wakaikatia tamaa Yanga, lakini Yanga hiyo hiyo ndio imekwenda kuonyesha mfano wa timu zingine wa kuigwa katika michuano ya klabu bingwa. Sisi tumetoka, lakini hatufanani na wao.
Anye mmetoka lakini Lakini
hatufanani na wao. Yanga tumetoka na alama 8. Yanga tumefikia malengo yetu kwenye michuano ya klabu bingwa.
Yanga Afrika
Wamebatiza jina la kazi bure, lakini alama hazijawasaidia.
Nani ametoa kazi bure?
Wameambia alama hazijawasaidia kwenda popote.
Anasema nachozungumzia mimi nasemaje? Kwamba Yanga tumefikia malengo yetu. Mtu yeyote ambaye anasema sisi tulifeli, yeye ndo amefeli kwenye maisha yake.
Malengo yenu yalikuwa ni kufika pointi 8 tu.
Malengo yetu sio kufika pointi 8, malengo yetu ilikuwa ni kuingia hatua ya makundi. Simba malengo yao ilikuwa ni kuingia wapi?
Robo finali wenzetu.
Walisema malengo yao ni nusu finali. Sasa kati ya wao na sisi nani amefeli? Kati ya Simba na sisi nani amefeli? Tuambie, hii Yanga imetengenezwa kwa ubora mkubwa. Hii Yanga viongozi wamekaa chini wameitengeneza, na hii Yanga mifumo yote transformation na vingine vyote mnavyoviona ni vitu ambavyo watu wameenda kusoma. Tumeenda kuingia mikataba na La Liga, wataalamu wa mpira duniani wakatufundisha. Wewe hujaenda kokote, unataka transformation, unaenda mpaka kucomment kwenye ukurasa transformation, hujaenda shule. Are you serious? Nenda hata pale kwa Elis ukasome, ujifunze namna ya uendeshaji wa klabu, namna ya uendeshaji wa mpira. Nasikitika kwa kuna vitu vingi wanatakiwa wao wajifunze kutoka kwa Yanga.
Anakusikiliza vizuri hapo.
Na tunakwenda kutoa adhabu kubwa.
Kizinga.
Naam.
Anakusikiliza vizuri sana. Umeona huyo hapo?
Yuko wapi?
Huyo hapo.
Ah, bana ulinzi upo kweli hapo? Ulinzi upo?
Si goli tano zinakulinda zile.
Tanzania Kamanda Muliro yupo? Najua hiyo. Niseme kitu kimoja. We bwana, kama roho yako ni nyepesi, usije ukaenda Zanzibar. Usiende Zanzibar.
Kama roho nyepesi.
Niwaambie wana Yanga, jiandae kuanzia sasa. Safari ni moja, one way mpaka New Amaan Zanzibar. Twende tukajazane katika majukwaa yote. Ikibidi sisi ndio tuonekane wote wana Yanga kwenye majukwaa yote. Kwa wasipate hata sehemu ya kukaa. Kwa sababu naamini kwa hichi kipigo alichokipata leo JKT, sidhani kama kuna mwana Simba wote atakayekwenda Zanzibar. Hawezi kwenda. Kipigo alichokipata JKT siku ya leo, kama wewe mwana Simba utakwenda Zanzibar, wewe sidhani. Wewe utakuwa sijui utakuwa na mtu wa namna gani.
Na wao wanasema wamejipata.
Wamejipata kwa lipi?
Uone wanavyoshinda.
Leo wanakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Niwaambie wana Dodoma, mna kila sababu ya kuliheshimisha jiji. Nchi imeamua kupafanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mna kila sababu ya kwenda kuheshimisha nchi. Dodoma, nendeni mkafanye kazi yenu. Pigeni Simba huyo. Kama Mtibwa amekalisha tembo, wewe nani usimkalishe? Mtibwa mtoto mdogo. Azam FC amepiga nje ndani, wewe nani? Usiandike historia ya maisha yako kumgaragaza mtu. Nendeni mkafanye kazi yenu vizuri, tupo tunawalinda.
Kifungo kimeisha Jonathan Sowah.
Kifungo?
Kimeisha.
Jonathan Sowah kashatoroka.
Yupo Zanzibar.
Katoroka jela.
Ataenda.
Ataenda? Hawezi kwenda, anaendaje na kati sisi tumeshamvuruga akili? Tayari tushamaliza. Huwezi kumsema rais wa vilabu vyote barani Afrika ukabaki salama.